Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qadha fa abram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ni mashaka hali ya
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah
juma hili ambapo leo Sheikh Othman bin Michael akiendelea na darasa lake hapa darasa la dini,
alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura
zaidi wazazi wanakuhitaji zaidi wewe ukiwa mzima ukiwa basi zaidi kuhakikisha mfululizo na kuhakikisha kwamba unayapata vizuri Sheikh Othman kuelimisha kuangalia Michael.
wasafa Ayyuba bi annahu kana awaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى ياتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا وأنتم معرضون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ولكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu, nichukue fursa hii ya pekee, fursa dhahabia, golden chance, bahati ambayo haijirudii mara mbili, ya kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye kwa hakika na mapenzi makubwa na umma huu. Mtume Muhammad anatupenda, Na hata sisi ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, nasi pia ni vipenzi vya Mtume Muhammad, na mtume wetu yuko ndani ya nyoyo zetu, Sayyidina Rasulullah. Siku miongoni mwa siku, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama walimuona Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, akionekana na huzni usoni mwake, wakasema, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, ona akasema, kwa sababu moyo wangu unawaliwaza na kuwawaza na kuwakumbuka vipenzi vyangu. Alishtuka sana sahaba, ya Rasulullah, awalasna ahbabak, hao vipenzi vyako sisi hatu? Akawaambia, ni sahaba au nyinyi ni rafiki zangu, wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'd, ni wale watakaokuja baada ya kuondoka duniani Muhammad al-Mustafa, wakaniamini ila hali hawajani alladhina yu'minuna wa yuqimuna as-salah. Kwa hiyo haulai ahbabu Muhammad, amana bi. Alisema tuba ni ngazi ya juu sana peponi, au ni shajaratun min ashjari janna au shajaratun fi janna. Wamesema tuba ni mti mzuri unaovutia unaopendeza peponi, au peponi. Anapewa nani daraja hiyo? Liman raani wa amana bi, wakiniona kisha akaniamini, pale atafika atapewa. Kisha akahesabu, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba. Atapewa nani zote mara saba? Liman amana bi wa lam yarani, kila alioniamini na ile hali hajaniona. Aingia akilini mtu mwenye imaniyati kubwa kama Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, yeye Sayyidina ya juu sana atapewa Abu Bakar ni Siddiq, imani yake hina yanfa, popote ni kama mvua, imani yake itakaponyesha ni lazima pataleta faida ya hali ya juu kabisa. Tuba hii ni kuonesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo karibu sana na sisi, kiongozi wa mfano kila kitu. Hata siku miongoni mwa siku alitoka Mtume akiwa pamoja na sahaba kwa ajili ya kuwinda, walikuwa katika mawindo, wakamnasa mnyama ghazal, paa. Walipomkamata Wakahitaji kumchinja kwa sababu ya maisha yao pale. Basi mmoja akawahi fadhila zile juu ya yule mnyama, asema a'alayya dhabhuha, ama mimi nitamchinja. Na mwingine asema wa alayya salquha, basi kama wewe utachinja mimi nitachuna. Na mwingine asema wa alayya tabkhuha, basi na mimi kazi yangu itakuwa ni kumpika tule. Ikaonekana kazi zote hizi zimaliza, yeye mtume abakie kama bosi tu, ale waendelee. Lakini mtume hakuwa hivyo, alikuwa sayyidil mutawadhi'in, alikuwa kujishusha. Wa kana yakhdumu li ahlihi arwatul amthila, kila everywhere alikuwa good example. Bwana mtume alikuwa uswatuna, kama Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mtume alikuwa ni uswa, ni qudwa, ni kiigo lakini chema. Fa idha shabun ka Muhammad, fa idha kunta tajir fa uswatuka Muhammad, idha kunta mutazawijan fa qudwatuka Muhammad. Yani wewe kijana kiigo cha Muhammad, kwa mzee na hata ukiwa mfanyabiashara, yani maisha yote hayo kishaishi Bwana Mtume. Kwa hiyo mmoja akasema mimi nitachinja, mimi nitachuna, mimi nitapika. Mtume asema wa alayya jamul khata, kama wewe utapika, wewe vile, basi mimi bila tena. Ikaonekana kazi kubwa ameiacha akaifanya Mtume Muhammad. Alikuwa akitumika na watu wake Bwana Mtume, ashrafi khalqillahi ala al-atlaq, kiumbe mbora mtukufu anayeshuhudiliwa mpaka na malaika. Imam Baihaqi ametuelezea hadithi kusimuliwa na mama Aisha. Saida Aisha asema qalat qala Rasulullah qala li Jibril laqad tuftu qallabtu sharqaha wa gharbaha au qallabtu masharika al-ardha magharibiha lam ara rajulun afdalun min Muhammad. Jibraili alishawahi kusema nimezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, sikumuona kiumbe mtukufu kama Mtume Muhammad. Na yeye mwenyewe akasema ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, ama mimi ni mtukufu wa watu wa mwanzo na wa mwisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashrafi makhluqatillah. Na yeye anasema wa alayya jamul khatab. Leo ndugu zangu wa Kiislamu, tuingie kidogo katika Suratu Baqara. Kuna aya nimeisoma, wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, imeanzia hapo. Peji yake ya juu inaanzia awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ukitiririka mwisho wa peji, wa idha akhadhna mithaqa bani Israil. Aya hii ni aya ambayo hiya mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni ndogo tu kwa kuandika, ile pasiji yake ni mstari mmoja na kidogo, lakini tukitaamali nayo wallahi mambo yake na faida zake ni kubwa. Na leo insha Allah biidhnillah, katika jalsa hii Mwenyezi Mungu aijalie ya kheri, tutataamali na aya hii na ndio itakuwa masomo ya leo na itatuchambulia mambo mengi kabisa. Wa idha akhadhna bani Israil, kumbukeni tulivyowapa amri watoto wa Israeli. Ukisema Banu Israil, yani abnau Yaqub, watoto wa Nabii Allahi Yaqub, au katika riwaya wanaitwa Asbat. Na Banu Israil au Banu Israil ndo walimu wa ummati Muhammad. Hawa Bani Israil wamesimuliwa sana ndani ya Qur'ani juu ya mtume wao Musa na juu ya mtume wao Isa alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Na ndio maana mtume akatuambia hadith an Bani Israil wala haraj, kama kuna ripoti zozote kuhusiana na hawa Bani Israil basi tusimulie kama zina mafunzo, kwa sababu ni watu walikuwa na vituko, wana mazuri mengi na vituko vyao ni vingi sana Bani Israil. Hadith an Bani Israil wala haraj, hata kama mtume hajasema, lakini kama zina taalim ndani yake na wewe unafahamu, basi tusimulie tuaidhike nayo, linataidhu biha wa linakhudhahu ibra. Lakini akaongeza waman kadhaba alayya mutaammida, atakayenizushia mimi kwa maksudi, useme tu usiseme kasema mtume hilo, ukinizushia falyatabawa maq'adahu minan nar, basi mtu atakayenizushia mimi, kwa sababu uzushi ni mbaya, ajiandalie pahala pake ni motoni. Kwa hiyo Bani Israil bila kutakwa ushahidi, habari za Israiliyat na nyingi wametusimulia wazee wetu, basi la basa tusimuliane kama zina mafundisho, na tabaa baadhi zina mafundisho mengi ambayo tunafaa sisi kusoma. Pamoja ndo walimu wa ummati Muhammad, lakini bado tuna detail, tuna secret za nyumati, tuna baadhi ya ripoti za nyumati zilizopita Bani Israili hawazijui. Kwa mfano kaumu Adin Irama au Thamud, Nabii Allah Saleh ibn Abdullah ibn Masikh ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Habari za Hud na Ad hawajui kwa sababu mitume wao hawakuwasimulia Bani Israili. Ndio pale wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas wa yakunu rasul alaikum shahida. Vivyo hivyo tumeufanya umma wenu ni umma wa kati na kati, ili uwe wa mashahidi wa nyumati zilizopita. Siku ya Kiyama tutawatolea ushahidi kaumu Ad bitakdhibi rusul takabburan wa inada, walivyompinga Nabii Allahi Ad, tasema na sisi ni mashahidi, tumepita katika mapiramidi yao. Watu wa Nabii Allahi Saleh tutawatolea ushahidi. Tukipita kijiji kinaitwa Hijri, kimesimuliwa ndani ya Qurani, sema Hijri masafatun baina Hijaz wa Tabuk, katikati hapo kuna mji wa Nabii Allahi Saleh. Hii ilikuwa ni Madina. Hata Mtume ashai kupita, kad marra annabii ma'ahu biman ma'ahu min almuslimina, Mtume ashai kupita mpaka katika kile kisima, na sahaba walivyochota maji, Mtume uso wake ulibadilika rangi, akaambia mnachotaje maji sehemu ambayo ilishuka ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka mumwage maji hayo na muvunje na hivi visima. Hapa Mtume akatusimulia wakati mwanzo mwanzo wa dawa na kwenda safari ya Taif, pia alipata kumtaja sena Yunus. Kwa hiyo watu wa Yunus pia vile vile tunazo habari zazo. Yuko bwana mmoja baada ya Mtume kupigwa sana katika ile safari ya Taif, alipigwa mawe mengi sana akiwa na Zaid bin Haritha radhiyallahu ta'ala anhu. Akakaa pembeni akiwa ana uchovu mwingi. Akaja mnasara mmoja anaitwa Addas. Addas alikuwa ni mnasara, ametokea huko nchi ya Iraki katika mji unaitwa Ninawa. Akampelekea Bwana Mtume zawadi ya zabibu ili ale roho isimtoke kwa kupigwa. Mtume akapokea hadia, alikuwa hakatai. Ndugu yako akikupa kitu bighairi mas'alatin fakhudhuhu, bila kuomba chukua. Mtume akapokea akasema bismillah wa ala barakatillah. Akala ile kokwa ya inab, habatun min inab. Addas akaambia adhakarta basmala, umesema bismillahi au? Mtume akarudia naam, bismillahir rahmanir rahim. Akashangaa sana Addas, akasema hadhihi kalimatun la yaquluha ahla balad, tokea nafika katika mji huu, hili neno la bismillahi na kusikia wewe, sikumsikia mtu yoyote hapa Taif akalitaja hili neno awalu marra. Mtume akamwambia fa min aina au min aina anta, inaonekana wewe si mtu wa hapa, umetokea wapi? Ma jinsiyatuka, utaifa wako ni upi? Adasi akasema mimi ni mfanyakazi serikali. Kharajtu min Ninawa, mimi nimetokea mji huko unaitwa Ninawa, Iraq, katika kitongoji cha Musil. Mtume akasema qaryatun rajulun salihun, kumbe umetokea kijiji cha mja mwema kabisa. Fahuwa Yunus ibn Matta, huyo anaitwa Yunus mwana wa Matta. Saina Yunus, historia yake wanazuoni ya koo yake au nasabu yake hawakuisimulia zaidi ya hapo. Yunus ibn Matta, au wengine wamesimuliwa kwa kirefu, Shuaib ibn Yashjan ibn Madyan ibn Madain ibn inaendelea, si Isa ibn Maryam ibn Imran ibn, mpaka kuendelea. Kila mmoja kasimuliwa, Musa ibn Imran ibn, lakini Yunus ibn Matta bas khalas. Akasema basi kuna mja mwema anaitwa Yunus. Akasema ataarifa Yunus, na wewe pia unamjua Nabii Yunus? Mtume akaambia ajal, bala, kwa nini nisimjue Yunus? Mimi namjua vizuri Yunus. Fahuwa au innahu akhi au akhu li, Yunus ni kaka yangu mimi Muhammad. Mimi naitwa Muhammad, nina kaka yangu au ndugu yangu na Addas Bani Israili alikuwa hawajui habari za Ad na Thamud, lakini ni walimu wetu kwa sababu wana mambo mengi ndani yake. Kama kwa Nabii Allahi Musa, akthara min 70 amakin au akthara min au 73 mawdhi'a dhukira qissa Musa wa yanqasimu ila qismain, qissa Musa ma'a jazzar Fir'aun wa qissa Musa an qaumi. Kwa mfano Nabii Allahi Musa zaidi ya mara 73 kimetajwa ndani ya Qur'an. Ni hao hao Bani Israili, ni hao hao Bani Israili. Wa idha akhadhna mithaqa Bani Israili. Na hapa tena Mwenyezi Mungu anatupa masomo, tukumbuke ummati Muhammad tulipowapa amri Bani Israili, tukawaambia la taabuduna illa Allah. Walipelekewa tauhid, la taabuduna illa Allah, asiabudiwe yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalali. Hii ni tauhid. Katika karne ya 10 mwana wa chuoni mmoja Ibn Taymiyyah alitusimulia kwa ujuzi wake mkubwa, akatuambia yanqasimu tauhid ila thalathatu aqsam. Basi tauhidi ina viguzo vitatu, ina mafungu matatu. Kuna tauhidu rububiyya, kuna tauhidi ya ulezi, tauhidul uluhiyya, kuna tauhidi ya uungu, kuna tauhidul asmai wa sifat, kuna tauhidi ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Tauhidur rububiyya, tauhidi ya ulezi wa Mwenyezi Mungu, na hivi ni vitendo vya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Mithlu rizq, kama anavyotupa riziki, Wal ihya, anavyotupa uhai, wa imatati, na anavyotufisha, wa inzali lghaith, na kuteremsha mvua, wa tadbiru lumur, na kupangilia system ya mambo mengi. Tauhidur rububiyya. Na tauhidi nyingine ya Mwenyezi Mungu kwa vitendo kwa waja, kumuomba yeye Allah, kadua, kama vile maombi, wadhabhu lillah, kuchinja kwa ajili yake, wanadhuru lillah, na kuweka nadhiri kwa ajili yake, walmahabbatu fillah, na kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walistighathu lillah, kutaka ulinzi kwa ajili ya Allah, walisti'ana hakadha, na hata kutaka msaada kwa ajili yake. Hizi zote ni tauhidi hizi. Haje ukitoa rai na ukakosea, utakuwa umekosea mara ngapi? Qur'ani Qur'ani nafsuhu binafsi, iache Qur'ani ijifasiri yenyewe. Kama fani hiyo huwezi, basi ifasiri kupitia sunna, kwa sababu mfasiri wa mwanzo wa Qur'ani ni Mtume Muhammad. Nasikia ndugu zangu, talabatul ilm, soma maneno ya kuvurumisha ya Qur'ani. Hapo pia unaweza ukaifasiri katika kauli sahaba, na hapo pia unaweza ukaifasiri katika kauli tabi'in, na kuendelea. Tafsiri kwa utashi wako ya karimi. Qur'ani unaweza ukaiona imeshuka pahala katika mtiririko ukahisi kama hii aya sio pahala pake, lakini kisheria ndio pahala pake kabisa. Ndio Qur'ani ilivyo. Angalia mfano wa aya hii, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu al-azizul ghafur. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo ameumba umauti na uhai ili akupeni mtihani ninyi, nani atakuwa na matendo mazuri.
Alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakuna ayyaman ma'dudat faman kana minkum marida. Akashuka peji inataka kuisha, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Alivyoenda mbele hapo, hizi aya za saumu anatusimulia kana
Watu wameumbiwa mapenzi
ya kwenda, akatanguliza wanawake kisha watoto. Ni kweli watu wanampenda kwa mtoto, kweli usopingika zaidi wazee wawili. Mtu utampiga mtoto wake, utampiga mtoto wake, mara nyingine akakusamehe, lakini umchezee mke wake hawezi kusamehe mara moja, mshavunja urafiki.
Sasa aya hii, wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, tulipochukua amri kwa Bani Israil tukawaambia la ta'buduna illa Allah, asiabudiwe isipokuwa Allah. Ina maana kitu cha mwanzo kabisa at-tauhid, kumwabudu Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Nafanya yote, lakini kama humjui Mwenyezi Mungu, humwabudu Mwenyezi Mungu, hata uwe mwema kiasi gani, ama kweli we utakwenda motoni, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Lengo la kuumbwa si mambo mengine yanayoendelea, mniabudu mimi, mnitambue mimi. Ibn Abbas yasema illa liwahiduni, tauhid, illa liarifuni, ili wanitambue, ili wanipwekeshe. Na ndio maana kuna sura fupi ndani ya Qur'ani, Suratu Ikhlas. Ukiisoma mara tatu ni sawa umesoma Qur'ani nzima, na sheria yake imechukua theluthi ya Qur'an. So ni sura ambayo imechukua kwa ukamilifu tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu kuliko sura zote ndani ya Qur'ani, Ikhlas. Ndio maana inakuja qul huwallahu ahad, sio qul huwallahu wahidun, kwa sababu ukisema wahidun itakuja thaniyan thalithan, lakini ahadun samadun lam yalid wa lam yulad. At-tauhid. Kitu cha pili katika aya ni kipi? Wabil walidaini ihsana. Kitu cha pili, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili, wazee wawili, baba na mama, bila kujali rangi zao, elimu zao, dini zao. Mwenyezi Mungu asema wabil walidaini ihsana. Kwa sababu hata mzazi awe ni kafiri bado ana sifa ya uzazi, ihsana, afanyiwe ihsani. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa. Na aya zote Mwenyezi Mungu mara nyingi akizungumzia kuabudiwa yeye, waqadha iyyahu, asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kufanyiwa ihsani. Kuna mambo mawili, kuna taa na ihsani. Mzazi wako akikuamrisha jambo, naomba uniletee 100,000 kwa sababu nina shida nayo, ukimpelekea nafsul wakti, kwa muda ule ule bila kumcheleweshea, amezungumza mzazi, hii inaitwa taa. Mwenyezi Mungu hakuiamrisha hiyo. Mwenyezi Mungu anataka ihsani. Ihsani ni ipi? Nitaitaja baada ya hini. Kuna baadhi ya watu usiwaone wanateleza mambo yao, ikhwa, kila kitu mambo yake mazuri, kila kitu impote. Akiongea na watu anasikilizwa, akipita pahala ananukia, hana hasadi, anabarikiwa mambo yake. Hasa wapo hapa mjini. Unajua sababu ni nini? Nyuma yake kuna mzazi hakuzungumza kitu isipokuwa amemtii, amemsikiliza mzazi wake. Hii ni taa. Kwa sababu ya hii taa peke yake watu wanafanikiwa sana, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inasema mara nyingi sana binadamu akiwa na wazazi wake wawili, Mwenyezi Mungu amemwandikia riziki zake, lakini kuna nafahati, kuna ofa ya ziada, kuna riziki ya ziada inatokamana na wazee wawili. Ina maana wakifa wazazi wako au wakifa mzazi wako mmoja, miongoni mwa milango ya riziki mmoja unafungwa kwako wewe. Kwa hiyo haina shaka kuna baadhi maisha yao yanakuwa mabaya kwa sababu yeye ni yatima, anapotelewa na mzazi, sababu kuna riziki maalumu anapunguziwa. Kwa hiyo kufiwa na mzazi mapema ni mtihani wa hali ya juu kweli kweli, sababu jambo yako hayatokamilika. Mwenyezi Mungu ndio kaumba hivyo, na ndio maana akiweka shukurani zake Mwenyezi Mungu anaweka na wazazi wawili katika Suratul Luqman. Tunamuhusia mwanadamu kwa wazee wake wawili kuwafanyia ihsani, wahnan ala wahni, akamtaja mama dhiki zake. Mwisho haya akasema anishkurli waliwalidayya, unishukuru mimi pamoja na wazazi wako wawili.
Mwenyezi Mungu hakusema unishukuru mimi, umshukuru Muhammad. Anishukuru, unishukuru mimi mun'imil awwal thumma mun'iman, yule mzee wako japokuwa mle. Shukuru Mwenyezi Mungu, shukrani ya kimatendo hiyo hiyo ya kimatendo fi'liyan, umshukuru mzazi wako japokuwa ni mshirikina, japokuwa hajui dini, japokuwa unasema hana mbele wala nyuma. Nasi tunasema mama ni mama hata kama hana maana. Huyo ni mzazi wako. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anasema umshukuru mzazi wako, wa ilayya almasir, na wewe na wazazi wako kwangu mtakuja. Hivyo tunamshangaa mtu ambaye mambo yake yamekaza na wazazi wake wako hai, tunamshangaa sana mtu huyu. Sasa mtu anayefanya taa peke yake hubarikiwa mambo yake, na mimi na wewe hatuna taa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameonesha mfumo wa taa. Wakikutuma jambo, fala takul lahuma uffin, akikuagiza kitu usimwambie mzazi wako uff. Ana ya uff, usimjibu mzazi wako nusu neno. Ana ya uff. Mzazi wako amekuja na mkungu wa ndizi kutoka kijijini, wallahi unamsema maneno mabaya ya mzazi wako. Tabu yote hii ya nini? Nilikuagiza natuletea ndizi huku Dar es Salaam, amekwambia anakula ndizi kama hizi huku Dar es Salaam ni nini? Alafu wewe ndio muadhini unaongea maneno kama hayo na mzazi wako, na akikupigia anaweza kuteremka kidogo Dar es Salaam, hayo maneno, subiri bwana mpaka nikuite, unakuja wapi huku? Si ukae wenzio, mtaka mambo ya kiujana. La ilaha illa Allah. Hawa na wallahi una vitu vyako ya mzazi wako kaka, eti usishusha mama, kaeni chini mama bana, mna bana na hizo taizi, ukamwambia mfanyakazi piga deki, mama alipita hapa. Ah. Na hatuna fahari na wazazi wetu japo wametuzaa. Umejua kupiga perfume, umejua kuvaa vizuri. Sasa ukipita kama mzazi wako kazeka, unaogopa kujiintroduce watu wasimjue kwamba huyu ni mama yako. Amepita bibi hana meno, jicho moja chongo hivi, mzee mzee fulani, yule ni mama yako. Mtu anakataa, no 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 no, it's not my mother, sio sio sio. Huyu mama huyu ufin, huruhusi kumwambia nusu neno. Wengine asema ufin sio nusu neno, kuguna ile pia haitakiwi kwa wazazi wako, wallahi haitakiwi kabisa. Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu hilo bado kwake dogo, anasema ihsana. Wazazi itakiwa wafanyiwe ihsani. Ihsani ni mzazi wako hata hajaomba kitu unampa. Mimi na wewe, mkeo hajaomba kitu unamkasimia, leo mke wangu hana mafuta, leo hana sabuni, hana kitenge. Na wakati Mtume aliulizwa, mana haqu nnas bihusni sahabati, nani ana haki zaidi kwangu katika watu wangu? Mtume asema mweke mke kando, mweke mtoto japokuwa ni kando, mama yako first class. Thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Asema mama tena tu, mpe tu mama tu, watoto wanalala na njaa. Thumma man, baada hapo nani? Au acha wafe na njaa, mpe tena mama yako. Mara ya tatu Mtume anasema thumma man, kisha baada ya hapo labda mke, abuk, baba ndo ameiandaa hiyo familia, mpe. Nafasi ya mke iko wapi? Basi watu wote wamemwasi Mtume, wale ambao wake iko kijijini, hata mafuta hata saizi anaishigiza, la ilaha illallah, hali mpaka alime kachakaa. Una kheri gani wewe? Utafanikiwa kwa kipi? Mmoja anakuja kwa Mtume, ambia ya Rasulullah, inna ummi iftutilat, Mtume, mimi mama yangu kesha kufa, afa utasaddaqu anha, nimtolee sadaka tena, ana wema wote nimfanyie mzazi wangu. Mtume ambia tasaddaqu anha, mzazi wako anakuhitaji akiwa hai, hata akiwa amekufa, mtolee sadaka mama yako. Ayu sadaqatin afdal, nipe sadaka gani mama? Asema saqiyul ma, nyosheleza watu maji, toa sadaka hii kwa ajili ya mama yako. Nyie mfikiri hivi visima mnavyochotewa mnavyochimbiwa misikitini humo, nyie mnaona Muslim Agency sijui Kuwait, Naona Waarabu wana hela tu za kuchezea, wakupeni maji huku Tanzania. Watu wanatoa sadaka za wazazi wao, nyie mpo tayari kupokea tu, hamna fikra. Watu wa Kuwait watoke huko wakujengeni nyinyi maji kama sadaka, ili iweje? Wanajua afdalu sadaqa sakfil mai, sadaka nzuri kwa maji ni wazazi na vitu naingiza kukujengeni nyinyi maji, kwani mnatozwa? Watu wa sadaka za wazazi wao. Ndugu yangu Muislamu, mzazi wako akiwa hai na hata akiwa amekufa, mara nyingine huyu mzazi wako pengine amebanwa na kaburi, anakuhitaji. Muombee mzazi wako dua. Lakini leo wazazi tumewatupa, hatuna mpango nao. Ibn Umar anasema abirril birr, miongoni mwa sehemu bora ya dua, antasil wudda abik, miongoni mwa wema ambao utakaomsaidia mzazi wako hata pia kuunga urafiki na wale marafiki za baba yako. Baba yako alikuwa na marafiki wazee wenzie, usiwatupe, kakae nao, watendee wema, kwa sababu wakikushukuru wanamkumbuka baba yako. Ametuachia mtoto mwema. Hizi pia ni kheri zinamsaidia mzazi wako kule kaburini. Leo tuko nao hapo, hatuwasaidii vipi? Wakifa tutasaidia kwa vipi? Na mwingine akauliza, wema gani nimfanyie? Anasema miongoni mwa wema ni kuwaunga ndugu zake mama yako. Katika miongoni mwa wema wa mzazi, antasila ni kuunga ukoo au ni kiunga ndugu za mama zako. Yaani wale ndugu za mama zako ukiwaunga, heri ya mama yako. Watafute dogo, watafute watoto wa mama yako, ndugu zako, dada zako, kaka zako, hawa usiwakate. Ukikaa vizuri, sadaka pia ina mzazi wako. Na ndugu tumewakata, usimizike, tusijuane, hata kwenye msiba wangu tusifike. Na ndio maana kuna laana. Hawazungumzi, wameamana, mmoja ni motoni, mnazalisha kweli kweli. Na leo mkubwa ufika ni ugomvi wa dada, ndugu wake hawasalimiani, wameibiana mabwana. La ilaha illallah. Tukatembea mdogo yake, watu wataka mkiishi kwa wema, enyi watoto wa familia, wazee wenu wanapata kheri. Kisa hawa walikuwa ni wamama mdogo, hawa walikuwa wamama kambo, hatuzungumzi, hawasalimiani, uadui mnaotenda mpaka kaburini, wazee wanapata tabu, wazee wenu wanakuhitajieni. Sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kutoka Yamani mpaka Madina. Wallahi alitembea kwa mguu sahaba wa Mtume Muhammad. Akaja mpaka kwa Mtume, ambia ya Rasulullah, jiituka minal Yaman liubayiuka anil hijaa ala aljihad walhijra, ala alhijra waljihad. Mimi Mtume nimetoka saba Yemen ili nikufanyie bai'a, kula kiapo kwako. Niko tayari nitume unapotaka kama mshale. Uridul janna, mimi nataka pepo, kwa hiyo nakufanyia bai'a kwa ajili ya jihadi na hijra, niko tayari ya Rasulullah. Mtume akamwambia aturidul janna, unaitaka pepo kweli? Ambia naam. Awalidaka hai, wazazi wako wako hai? Sahaba wangu. Mtume ana jeshi kasimama, anataka kwenda sabilillah. Afdalu amali almu'minina jihadun fi sabilillah. Mtume asema jambo kubwa kwa Muislamu ni kuitetea dini. Mtume jeshi amelipanga na bado halijatosha. Kaja askari mwingine mpya kutoka Yemen, katembea kwa miguu kwa hamu, asema mimi nipo tayari, ana ajidu riha aljanna, naisikia harufu ya pepo, nipelekeni huko. Uridu an urabitu hatta amutu ya Rasulullah, mimi nataka nikapigane mpaka nife. Mtume ambia awalidaka hai, Yamani huko wazazi wako wako hai? Ambia mama yangu yuko hai, single mother, kanilea peke yangu, baba kafa. Mtume fajahida ala walidaik, Hiyo jihadi unaoitaka hiyo, mwanangu, nenda kafanye jihadi kukaa na mzazi wako kwa wema, wala fi sabilillahi usiende, kakae na mama yako. Nenda kakae na mzazi wako. Wazazi wanatuhitaji Waislamu, wazazi wanatuhitaji kweli kweli. Wabilwalidaini ihsana. Nani leo kamfanyia ihsani mama yake? Nani leo anamkumbuka mzazi wake kwa dua? Tunakwenda bila mpango, na mara nyingi mtuone tulivyo wengi tumekosa radhi na za wazazi wetu. Yaani mzazi si mpaka akulaani, yale matendo yako ni kuashiria we una laana ya mama yako na baba yako, so hukuweza kuishi na wao kwa wema. Na wallahi ogopa sana hata kufanya biashara na mtu ambaye ana laana za wazazi wake, huwezi ukafanikiwa, kila siku atakutia mikosi. Kwa hiyo nasema hivi, Mtume alimwambia huyu bwana, kama unaitaka pepo, aljannatu tahta aqdamil ummahat, hiyo pepo usiitafute hapa Madina, ipo chini ya miguu ya mama yako. Kaifuate pepo kwa mama yako, kaishi naye kwa wema huyu mama yako. Mwenyezi Mungu akazungumza hata mama asofuata dini na baba asofuata dini, asema wa injahadaka, wazazi wako kweli tauhidi ni muhimu na kweli twaa ya wazazi ni muhimu, lakini wakikuamrisha mambo ya kumkosea Mwenyezi Mungu fala tuti'huma, kwa hilo utasameheka, usiwatii, usiwasikilize. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, pamoja na kuamrisha shari katika dunia, endelea kuwatumikia, kuwafanya wafalme wale wapende wazazi wako wawili hawa. Hawa ni wazazi wako. Mke unaweza ukapata mwingine, lakini mzazi huwezi kumpata. Mara nyingi umeoa mke na uko na wazazi. Sasa unamkuta mama kakushika mkono wa kulia, mke kakushika mkono wa kushoto, wote ni wako. Itakiwa usimame sawa sawa, ukilegea utavutwa na huyu. Sasa usikubali kuvutwa na mzazi wala usikubali kuvutwa na mke. Ukiwa umekubali kuvutwa, basi vutwa na mzazi, mwache mke, mwache mke. Lakini leo wallahi wazazi tumewasema vibaya kwa sababu ya wake zetu. Dunia hii mtu anathubutu kumwita mzazi wake mama, wewe ni mchawi. Yaani wazazi wengi hata wakitembea baadhi ya kijana mmoja kuzaliwa chochongo, lakini shuleni watoto wenzao akawa anajisikia vibaya, akaambia fanya subira mwanangu, yatapita. Analia. Siku moja mama yule Amerika huko sahau mamake, afungia simu, mama anaenda mpaka Amerika kumtafuta mwanaye. Alipofika kwenye nyumba ya mwanaye, alipomuona mwanaye mtoto kamtukana mama yake, ambia nitolee ushetani wako na jicho lako hapa, umefuata nini? Ondoka. Mama alipata uchungu, alizimia, akabebwa na wahisani mpaka hospitalini. Baadaye mama yule anazinduka, anamwambia daktari, hii barua mpelekee mwanangu, lakini usimpe mpaka nife, maana nataka kufa. Mwambie hili jicho analoniita mimi shetani, hili lilikuwa la kwake alipokuwa mdogo, nilifanya operesheni, sikumwambia. Ihsani za wazazi. Ila Waswahili washasema mfadhili mbuzi. Wallahi binadamu ana mauzi, hichi kizazi hakina shukurani. Baadhi ya watu wanamwambia mzazi wake, nakutumia sasa hivi muamala Tigo Pesa, nenda we Tigo Pesa nitakutumia. Utatutumia baba, tuna shida. We nenda, nishakwambia. Unamkuta na akifika pale anasema hebu niangalizie baba ananitumia pesa. Akifika pale anamzimia mama yake simu. Mpaka kuna baadhi ya wababa, huyu akiniambia hatumi, Lakini kwa kina Aisha, Fatuma, nini wanawake atatuma, lakini mimi hanisikilizi. Mtu ana miezi kadhaa hata kumpigia mzazi wake simu hakuwahi. Hawa wazazi, wabil walidaini ihsana, hili ni jambo kubwa. Jambo kubwa linalofuatia haliko mbali, wadhil qurba. Hapa ndo mtihani. Aqarib. Allah anasema masomo tunaochukua kwa Bani Israili, wadhil qurba, na ndugu. Nikisema ndugu, mjomba, shangazi, dada, kaka, ami, babu, bibi, hawa ni ndugu zako. Man arada an yabsuta rizqahu falyasili rahimi, anayetaka kufunguliwa riziki yake falyasili rahimi, aunge kizazi, aunge ndugu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atakayeunga ukoo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia ule ukoo unamuombea dua, Mwenyezi Mungu akufungulie baraka, akufungulie rehema za dunia na akhera, kwa sababu ya ukoo kuunga. Wajomba zako waliozaliwa na mama yako, hata kama nyuma huko kulikuwa kuna visasi, wewe usiangalie, wafanyie kheri. Mtu hazaliwi na mzazi mmoja, japo pengine alikubeba siku mbili, lakini wewe unasema hao wajomba walipomfanyia mama siwezi kusahau maishani, nitalipiza kisasi. Wewe uruhusiwi, hayo yashapita. Wazungu wasema the past is dead, kilichopita kimekufa zamani. Jifunze kuyasahau. Mara nyingi sasa, huyu ni kaka yake mama, huyu mtihani kweli kweli, alishawahi kumpiga mama, ashawahi kumfukuza mama, huyu siongei naye na nitalipiza kisasi. Umefeli. Mfanyie hisani, mpende, mheshimu, mweke ni sehemu ya wazazi wako. Haya ndio yuhmadu uqba, mambo ambayo mtu atahimidiwa na kuongezewa katika pato lake. Wengi hatufanikiwi kwa sababu kisasi cha mzazi tumekuwa nacho, kisasi cha baba tumekuwa nacho. Tena la ajabu sasa, sio kwamba tunawachukia wajomba na watoto wa mjomba, tunamkasirikia baba, hatusemi naye baba kwa sababu aligombana na mama, wala hatumsaidii baba. Kuna baadhi ya baba wallahi wanakuja kutaka dua, Sheikh Othmani, wanangu wameniahidi wataniua kwa sababu wametiwa chuki na mama yao, na mama yao tuliachana tu, haya ni mambo ya mahusiano tu, tukatengana. Basi watoto wamesema popote watakaponipata watalipiza kisasi hicho. Mara nyingine mama anaweza akawa anatia chuki. Ugomvi wa baba na mama wewe haukuhusu, na kama huyo mama unampenda, basi alofanya kazi ya kumtafuta mama unayempenda ni baba. Huyu ndo kaileta familia. Kwa hiyo wewe, ugomvi wa wazee hawa ni wazazi wako, kila mmoja mpe heshima yake. Yalopita hayakuhusu, bali wewe kuzaliwa kwako itakiwa utumie hekima kuwaunga wazazi wako. Mama, msalimie mtalaka mwenzio, msamehe kwa ajili yangu mama, nami mnaniathiri mama, kaeni vizuri, nitakuleteeni mkwe, nitamtambulisha nani, mko tofauti. Na we mwanaume mzima na digrii zako huongei na mzazi wako. Mara nyingine mzazi anatafuta suluhu kwa mashehe, tukae mezani niulize mbele ya mama yake makosa yangu, anitajie mbele ya wanangu. Na wewe ushakuwa mbaba, jiongeze, usiwe na akili. Hawa ni wanawake. Mara nyingine hapo humwasi mama, unatengeneza kheri na unamwokoa yeye, kwa sababu watu wa peponi hawana vifundo, na kuna watu wamewapiga wazazi wao na kuwaua mara nyingine. Sasa mtoto kama huyu ana kheri gani? Yaani kuna baadhi ya wazazi wanasema, ya reti, ningekuwa najua nitazaa mtoto kama huyu, ningemwomba Mwenyezi Mungu asingenipa mtoto kama huyu. Wamekuzaa kwa shida, baba amekopa, amenyang'anywa, mara nyingine anafungwa kwa madeni, ukue tu wewe. Leo hii kazaa hasara, utaka kuitoa na roho yake mzazi wako, utabarikiwa vipi? Mara nyingine tunakebehi kwa sababu wazee hawana dini, na wakati mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliwaita wazazi wao kwa majina mazuri kabisa, kwa majina ya kimapenzi, wala hawakuwakebehi. Sheria inasema Hata ukimtizama mzazi wako usiwe kama vile unavyotizama TV, macho ya serious, yani macho yana risala, yana ujumbe. Pia umtizame kwa macho ya mapenzi, kwa macho ya kujiamini, kwa macho ya huruma, ndo unawatizama wazazi wako. Na hata ukiongozana na wao, wao waweke mbele wazazi wako kwa kila kitu. Hapa utafanikiwa, utafungua milango ya dunia na akhera. Wadhil qurba, sasa ndugu hapa, ndugu wana matatizo mengi, wana visasi, wana chuki. Mmoja akifanikiwa katika ndugu, wengine hawapendi. Pamoja na yote, jitahidi sana, inauma, sio kitu rahisi. Mara nyingine ndugu anatafuta sababu ya kukuaibisha usifanikiwe, mpaka baadhi ya watu wanasema wallahi, huu ukoo ungekuwa unawezekana kuhama, mimi ningehama katika huu ukoo. Sipendi kujinasibisha na nasabu yangu. Mwenyezi Mungu kakuweka pale na hekima yake. Mimi nakuambia hiyo koo ipende, iombee dua, watendee kila wema. Maana kuna watu mimi kila nikimwendea hataki hata kujibu salamu yangu. Wende mwendee ili utengeneze yako. Ukianza tu kusema mimi basi, umefeli. Na ukiwasaidia ndugu hata kama wanakufanyia mabaya, mara nyingine kile unachowapa ndo wanakudhuru nacho. Ndugu wanakuendea kwa waganga, ndugu wanakuchafua kabisa wazi wazi, na inauma. Unaambiwa huyu ni mjomba wako, lakini alimpiga mama yako mbele za watu, alimdhalilisha. Unaona kilema cha mama yako hiki, alivunjwa na kaka yake. Hii inauma sana. Mpende, toa tabasamu japokuwa moyo unavuja damu. Akiwa na lake, we kuwa mstari wa mbele. Kuna watu hana michango ya ndugu, hana chochote. Sadaka mtoe, lakini Mtume asema afdalu sadaqa ala dhi qarabatin, sadaka nzuri ianzie kwa ndugu, afu baadaye ndio itaenda kwa wengine. Watu tunatoa sana, taleta sadaka yako msikitini, mikeka, lakini ndugu zake watizame maisha yake. Una genge lako la nyanya hapo, unataka msaidizi, kwanza kumbuka ndugu zako kijijini, mtoto wa shangazi, mtoto wa nani, na kuomba ushike hapa na weka pale, tutapata riziki inshallah. Kaeni wadogo zangu, tutapata. Utafanikiwa, unanyanyuka, ila watu hawataki. Akifanikiwa atatafuta mtu baki ndugu, atake sema mimi sitaki maneno, wewe ndio unafeli. Chuki zimejaa sana kwa ndugu. Ndugu, tuache kuchukiana, tustahamiliane. Unajua hasadi zipo, lakini yani husudu mtu mwingine sio ndugu, inazidi kuuma akikuhusudu tena mtu wa tumbo moja na wewe. Nilikutana na kijana mmoja, Mwenyezi Mungu kamfungulia maisha yake yakaanza kuwa mazuri. Siku miongoni mwa siku alipigwa, anaishi Tanga maskini, alipigwa na majambazi nusu amtoe roho. Kumbe ile habari yote ya kufanyiwa ubaya kaiandaa kaka yake wa kuzaliwa naye tumbo moja. Kaka yake, wakiniua nikiwa maskini, nani atambeba mwenziwe? Alikuwa mtaani, kaka anasema bwana mdogo anajisikia sana, mwaka huu tutamuonesha. Anasema wallahi, kaka yangu nilimweka kwenye biashara yangu nikiamini, wasema kikulacho kinguoni mwako, na wengi yamewakuta. Naamini ni kaka yangu, baba mmoja mama mmoja, biabi wa ummi. Sasa nsimweke huyu, nimweke nani? Na biashara zangu nikiondoka, anawaambia watumishi wangu, huyu mjinga mjinga huyu, mpigeni, mwibieni, anakulustisheni, anakupeni nini hivi? Anakupeni ugali na matembele, na nyinyi mnakubali, hamna akili. Bwana mdogo ana kiburi. Anasema kawa chafua wafanyakazi wananiibia, isitoshe kanitafutia kikosi, nimepigwa nusu nife ustadhi. Ananiambia wallahi, mpaka hivi sasa nimekuwa sifru yadaini, kituo changu kimekufa. Basi anacheka kila pala, si nilisema bwana mdogo chali miguu juu, hawa ndo ndugu hawa. Nikamwambia kamtendee kheri. Ah, ustadhi nitaweza? Nikamwambia naam, weza, utarudi kuliko hali ya mwanzo na mtihani utakuwa kwake. Hizi hasadi hizi, awalu maasiyatin waqa fi samaa au yaqau ala al-ardhi, chanzo cha maasi yaliyotoka mbinguni mpaka kuja ardhini ilikuwa ni hasadi ya ndugu.
kati ya Habil na Kabil, mpaka waliuana watoto wa Adam, baba mmoja mama mmoja, kwa hasadi lijimali mara, uzuri wa mwanamke, walitoana roho. Watu wa mwanzo kuuana duniani ni ndugu wa tumbo moja. Sijui mnanielewa sawa sawa? Juzi kuna kijana mmoja, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, kutoka Zanzibar, ya kweli, niambia ustadhi, na mke na mpenda sana, tumepita mabonde na milima, tuna watoto wadogo, lakini la ansahu abada, sitomsahau kaka yangu alichonitendea. Nikamwambia kakutendea nini kaka yako? Ambia kaka yangu kadiriki kutembea na mke wangu. Kaka yupi? Ambia tunamtegemea sote, na haikuwa mara ya kwanza wala mara ya pili. Watu walikuwa wakisema sema mimi napuuza, naona mke wangu kawa na dharau, nikaja kushuhudia mubashara, nusu nife. Huyu ndo wa kulindia mke wangu na nini. Kisha baada ya hapo, angalau kaka kwa utu uzima wake atatumia busara gani? Atanitaka radhi kama mdogo wake. Maneno alioniambia akanaambia, ukitaka unavyotaka we, mimi nipo tayari. Ukitaka turogane kiuchawi, ukitaka kipolisi, na nitakufanyia zaidi ya hii, na nimekufanyia maksudi. Nataka tu kuivuruga ndoa yako, najua ya kwangu huwezi kuivuruga, mwachane tu, afu tukishaachana furaha tu, watoto wako wakue kama mayatima basi, hatupumui mtaa mzima. Bwana mdogo wewe. Ambia brother, mimi nina kipi mimi, tuungane tumsaidie mama. Ambia a, kwani mimi ndugu yako? Hasadi ya ndugu hawapendani, chuki tu. Ambia shekhe, mimi naona hapa aliponifikisha bora fikirie mawazo kama hayo. Sasa nitafanyaje? Nikamfanyia hesabu afdalul fadail, miongoni mwa mambo makubwa, amani, muunga mtu kata ilaika, na umfanyie Haya maisha tunayapitisha wengi. Niulize swali mliokuja kuswali, kwa sababu nanyi mnaitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ulipo hukugombana na ndugu yako? Fikiria mwenyewe, hukugombana na ndugu yako? Insha Allah kheri. Tumezungumza wazazi, tupate adhana ya darsa, zungumze je, wazazi wa Mtume Muhammad wako wapi? Kwa kifupi tu tupate adhana insha Allah, alafu juu ya wema ya wazazi. Dakika chache, mmoja anamuuliza Mtume, hal bakia min birri shay'a, je, wazazi wangu kuna wema wote uliobakia baada ya wao tayari washakufa? Mtume akasema, as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tusal illa bihima. As-salatu lahuma ni kuwaswalia wazazi wako, ayi dua, ni kuwaombea dua, kwa sababu bado wanakuhitaji wakiwa hai na hata wakiwa wamekufa, na kuunga ukoo ambao huo ukoo hauungwi isipokuwa kwa sababu yao. Haya maneno ameyasema Mtume Muhammad. Basi Mtume yeye hana wazazi? Amefanya nini kwa wazazi wake Bwana Mtume? Ndugu zangu wa Kiislamu, kuna baadhi ya watu wanaosema wazazi wake Mtume wapo katika kheri, na kuna baadhi wanasema wazazi wake wako motoni. Na hapa tutafanya tasihihi almafahim kwa kifupi. Tuchukulie aklia ile kiakili, Mtu akikwambia babako yuko motoni unajisikiaje? Hata kama kweli huwa motoni unajisikiaje? Sasa vipi unakubali kufungua muhadhara kamil masaa matatu manne, unatengeza CD au unatunga vitabu kwamba wazazi wa Mtume amekwenda motoni? Hata kama ni sawa, tunapata faida ipi? Khasatan ipi faida? Lakini masala haya ni khilafia. Wanasema sisi ulama tuna masala 2,200,000 na kitu, milioni na laki mbili na kitu, ambayo ni masala muhimu tukiyashughulikia katika fikihi hatumalizi mpaka kiyama. Hayo ndio muhimu ya kuwekwa mbele. Vipi mtu atasali vizuri, vipi mtu atajua kuoga janaba. Lakini tunaweka mihadhara na minakasha, wazazi wa Mtume wamekwenda motoni. Haya ndio mambo yalivyo. Ziko hadithi Mtume kuonesha wema wa wazee, alisema nilimuomba Allah nikamzuru mama yangu, akanikubalia kwenda kumtembelea mama yangu, mama yake kashakufa, kafanya ziara. Nikamuomba Mwenyezi Mungu pia tena nimfanyie dua mzazi wangu, hakuniruhusu. Ama hadithi nyingine pia ameipokea Imamu Muslim, mtu mmoja akamuuliza Mtume, fa aina abi, babangu mimi yuko wapi? Akamwambia finnar, baba yako bwana amekwenda motoni. Yule bwana akageuka akiwa analia. Mtume akamuita kumliwaza, akamwambia inna abi wa abaka finnar, baba yako na baba yangu mimi wote wamekwenda motoni, usilie mwanangu. Kwanza Mtume ni mtaalamu wa kuliwaza nyoyo za watu. Sasa Umar ibn Abdul Aziz katika ukhalifa wake au uongozi wake, mtu mmoja alisema wazazi wake Mtume wamekwenda motoni, akaambia itazili, akamfukuza kazi. Haya ni masala mazito, unawezaje kusema? Akamwachisha kazi Umar Abdul Aziz, zama za tabi'in. Lakini mwanachuoni mwingine alitoa fatwa baada ya kuulizwa wanazuoni waliopita, jina lake limenitoka, mkilitaji inshallah nitakuleteni wiki ijayo. Vipi juu ya wale ambao wanasema wazazi wake Mtume wako motoni? Akasema tunamdhania au tunamhofia kuwa kafiri anayesema maneno hayo, tunamhofia kuwa kafiri kwa sababu Mtume anasema man qala li akhihi ya kafir faqad baa ahaduhuma, anayemwambia mwenzie we ni kafiri, huo ukafiri utarudi kwa mmoja wao. Insaha, ikiwa kweli ni kafiri basi atakuwa kafiri, lakini kama umemzushia hana huo ukafiri, wewe ndio unakuwa kafiri, umejikufurisha mwenyewe. Unaona masala yake yalivyokuwa mazito. Ama upande wa pili, Mtume aliposema inna abi, hakika ya baba yangu na baba yako yuko motoni, katika lugha ya Kiarabu hii abun, hata baba mdogo pia ni baba. Mara nyingine hata babu huitwa baba, kama kina Ibn Kathiri hata katika Qasas zinaeleza wa idh qala Ibrahim liabihi Azar. Katika tafsiri za wengi wanasema yule Azar sio baba yake Ibrahim, baba yake anaitwa Tarikh kwa he, au wengine wanaita kwa he Tarah. Wanasema yule hakuwa baba yake, alikuwa ni ammi yake, lakini alimuita baba, kwa sababu ukishuka katika sura Ibrahim pale pale Nabii Ibrahim anaomba dua, rabbi ghafirli wali walidayya. Sasa kama wazazi wake ni washirikina, kwa nini kawaombea dua pale? Lakini pia tukija katika Suratu Baqara, Allah asema am kuntum shuhadaa idh hadhara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Alipokuwa ataka kufa mzee Yaqub aliwaambia watoto wake, mtaabudia nini mimi nikiondoka duniani? Wakasema naabudu ilahaka, tamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na Mola wa baba zako Ibrahim. Ibrahim hakuwa baba, alikuwa babu, lakini hapa ameitwa baba. Abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida, na baba yako Ismail na baba yako Ishaqa. Ishaqa kweli alikuwa ndo babake, lakini Ismail alikuwa ni ami yake, lakini hapa aliitwa baba. Kwa hiyo inawezekana inna abi, hakika ya baba yangu mimi na baba yako wako motoni. Mtume ana babake Abu Lahabi amekwenda motoni pia vile vile. Hata kule kwenye Khulasatul Yaqin wale watu walivyokuja wakamwambia Abu Talibi, tupe ibnaka, mtoto wako, li arabia tumlee, afu si tukupe huyu tumuue, afu we tukupe huyu umuue. Ina maana walimuita mtume mtoto wake kwa sababu ndo anamlea. Kwa hiyo pia mara nyingine hii abi inaweza ikaingia katika upande huo. Lakini pia kwa maana ya pili, Qur'ani inasema litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, yani innaka minal mursalin, we ni mtume, litundhira, ili upate kuwaonya wale ambao hawajaonywa na baba zao, yani wale ambao hawakufikishiwa ujumbe uwafikishie, na wazazi wake mtume hawakupatiwa au kufikishiwa na ujumbe. Na Allah asema ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuwaadhibu watu mpaka tuwafikishie angalau mtume. Hawa hawakujiliwa na mtume, kwa hiyo inawezekana wakawa katika masala ya kheri. Lakini pia mtume alijisifu akasema yeye ametoka katika kizazi twahara na nasabu twahara. Hilo amelisifu, hakutoka katika kizazi cha zinaa. Lakini akasema ana khairu, mimi ni mbora wa baba na nafsi. Yani mtume anasema baba yake yeye ni mbora na nafsi kuliko baba zetu. Qur'ani inasema innamal mushrikuna najas, washirikina ni najisi. Sasa kama wazee wake hao watakuwa washirikina, kwa nini mtume ajisifu kwa ubaba namna kama hii? Kwa hiyo ni jitihad, hadithi kama hiyo iko wazi. Kwa hiyo ni masala khilafia. Kwa hiyo ni vizuri watu wakiyaelezea pia wakaangalia rai za wengine, lakini si masala ya wazi wazi tu alimradi kuyazungumza kwa staili hiyo, na hata wasiokuwa Waislamu ndio wanafurahi. Hakuna mambo ya kufichwa katika dini, hayafichwi masala katika dini, lakini pia yazungumziwe pahala pake na kwa busara katika khutba tumembaria. Lakini tunaonesha kwamba ni kuonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza namna ya kuwajali wazazi, mpaka akaomba akamuombee dua mzazi wake, akamuombee dua mzazi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumheshimu yeye, tuwaheshimu na wazazi wake, lakini sambamba na hivyo nasi tuombee dua wazazi wetu kama maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Sambamba na hilo, wale ambao wamewakosea wazazi wao, wazazi bado hawajafa, twendeni tuwafuate tukawatake radhi. Kama wametangulia mbele ya haki, tuwaswalie, yani tuwaombee dua na tuunge koo dada zetu, kaka zetu, tusikatane, kwa sababu tukiishi vizuri pia inawafaidisha wazee wetu kule akhera. Na tukifanya hivyo, tuombe dua, Mwenyezi Mungu atatufungulia maisha yetu. Tukome hapa, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Pale ambapo nimeongea hapajaeleweka vizuri, tusameheane, ni udhaifu wa kibinadamu, au kama nasaha zimekuwa kali, au pengine kuna mtu atasikiliza akahisi amepingwa. Hakuna aliopingwa, kila mmoja na msimamo wake, na wala mtu asitie taaliki juu ya hutuba hii kwamba leo amekuja kusema sasa wazazi wa mtume kadha. Najua kuna wengine wanaelewa wazazi wa mtume hivi na vile ambavyo sisi tunaelewa nasi tutasema. Bali nakumbuka tu wanawachuoni Sheikh Mkauja wametunga vitabu 40 wakionesha kwamba wazazi wa mtume wapo katika kheri.
Imamu Suyuti peke yake ametunga vitabu 7, na mkintaka wiki ijayo nitakutajieni vitabu hivyo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa ufahamu wangu, naona wapo katika kheri, na mwingine anayewaona wapo katika shari, inshallah ni uoni wake, wala hatumkatazi kuona hivyo. Kikubwa zaidi, Mungu atujalie ikhlas katika da'wa zetu. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.